Katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mwenye enzi yote, wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanajua hilo. Hata sisi taifa lako Tanzania na taifa mtu mmoja mmoja tunatambua ya kwamba ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayetenda mambo makubwa na ya ajabu. Wewe ni Mungu uliyetufanya na ukatuumba kwa mfano wako, hakuna jambo kwako lisilowezekana, na ndio maana ulituuliza kama lipo tulitaje, na hatuwezi kulitaja kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminie. Baba, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya siku nyingine tena nzuri ya jioni uliyoifanya. Tunaliinua jina lako, ni siku ya 6 ya mwezi huu wa 11. Baba, tunakuinua na kukusifu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa pendo lako, asante kwa huruma zako, asante kwa kututetea, asante kwa kutuepushia mabaya. Umetukinga na hatari mbalimbali ambazo adui aliachilia kwetu, lakini wewe umekuwa ngao na kigao kwetu, umekuwa uzima wetu, umekuwa afya yetu. Hakika kuna jambo usiloliweza. Tumeuona wema wako e Bwana, tumeuona uaminifu wako Jehova. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea tukuzo na shukrani, maana peke yako unaishi, wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, uturehemu na kutusamehe mahali ambapo e Bwana tumeenda kinyume na kusudi lako, tumewaza mabaya, tumetenda mabaya, tumejinajisi, tukasababisha macho yako hayatutazami tena, wala sikio lako halitusikii. Lakini e Bwana, umetuambia kwa damu yako tunatakaswa na kuwekwa huru. Tunaita damu yako ya agano jipya ikatutakase na kutuondolea uovu na udhalimu na kila aina ya makosa ambayo yamekuwa sababu ya kujificha na uso wako, katika jina la Yesu. Karibu Roho Bwana, utawale sasa. Karibu, tuko tayari, tuko tayari kuhudumiwa na wewe, tuko tayari kukutana na wewe, tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako, tuko tayari kuonywa na kuelekezwa, tuko tayari e Bwana. Karibu Roho Bwana, umesema wewe ni mwalimu na kiongozi, ni rafiki na msaidizi. Tusaidie e Bwana, tuonyeshe njia tupasayo kuiendea tena jioni ya leo. Baba, usituache na jicho lako likatutazame, kila mmoja ni wapi anatakiwa kwenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nami mtoto wako na mtumwa wako niko mbele zako, ninakusihi kupitia damu yako, nitumie kama chombo chako kilichotengwa. Gusa kinywa changu kwa kaa lako la moto ambao ni neno lako e Mfalme, nisiyanene yaliyo ya kwangu, bali kilicho cha kwako ndicho kikapate kuachiliwa jioni ya leo. Nitumie jinsi upendavyo wewe, achilia neema yako tena mahali hapa, uweza na nguvu zako zikatufunike katika jina la Yesu. Maana unasema ulipokuwa ukifundisha uwezo wako ulikuwepo kwa ajili ya kuponya, nasi tunaomba uwezo wako uwepo kwa ajili ya kutenda kazi, uwepo kwa ajili ya kutufundisha, uwepo kwa ajili ya kutusaidia kuomba, uwepo kwa ajili ya kutusaidia kuvuka, katika jina la Yesu. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa. Mwazimishe Bwana kwa maneno yako, huku ukimpigia na makofi mengi, huku ukimwambia Bwana ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa kunipa hii siku nyingine tena ili niweze kula na kunywa tena nyumbani mwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tukae. Mungu awabariki waimbaji, barikiwe sana, kazi yenu ni njema. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena aliyekutupa nafasi ya jioni hii nzuri ili tuendelee kujifunza. Amina. Haleluya. Kuna waombaji hapa? Naomba tupungiane namna hii. Nashangaa wengine hawapungi. Unajua sisi wote ni waombaji, sio? Kila mmoja ni mwombaji. Lakini sasa labda niseme hivi, kuna kundi la waombaji? Kuna kikundi cha wana maombi hapa? Mko wawili. Hebu kundi la wana maombi lifanye hivi. Wow.
Sisi wote hapa ni wana fellowship, sio? Sisi tunahudhuriaga wote fellowship. Fellowship sio kundi. Fellowship inatuhusu sisi wote, si ndio? Yaani fellowship inatuhusu sisi wote. Viongozi wa fellowship tuinue mikono. Hawapo. Hawajafika. Sasa watatuongozaje hatujafika? Baba yangu yuko kule nje ananipungia, anasema tupo jamani. Haleluya. Amen. Nawachokoza tu kwa sababu na mimi ni kiongozi wa fellowship, kwa hiyo ninajua changamoto zetu ni nyingi nyingi. Haleluya. Lakini tusife moyo. Tusife moyo. Baba yangu hapo, wewe ni mwenyekiti au katibu au nani? Mwenyekiti msaidizi. Amen. Mungu akubariki. Katibu hawapo, hawajafika. Aya. Sawa. Kile kikundi kama kikundi kile cha wana maombi tuinue tena. Wote ni kikundi cha wana maombi. I say Buza imebarikiwa kuliko. Najua kuna kitu kigumu kama wana kundi la wana maombi, huwa wanakuwaga wachache. So kunaona mko wengi, na nikiangalia naona wengine bado wanatazama, ina maana kuna wengine hawajafika. Haleluya. Naomba nyinyi ambao mmenyosha mkono wa kwamba ni wana maombi mniandikie huu mstari. Kesho nitakuwa na swali. Kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili 19. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 21. Kuanzia mstari wa 21, ngoja nione mpaka wapi nitawaambia. Wafalme wa Pili 19 kuanzia mstari wa 21. Naomba niisome mistari hii, nitakapoishia ndio uandike mwisho hapo. Inasema hivi: tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana, binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshtumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya Mtakatifu wa Israeli? Kwa vinywa vya wajumbe wako umemshtumu Bwana, ukasema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya mlima mpaka mahali pa ndani pa Lebanoni, nami nitaikaza mierezi yake mirefu na misonobari yake mizuri, nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana, na msitu wa shamba lake lizaalo sana. Mwisho mstari wa 23. Lakini utakapokuwa ukisoma, rudia hiyo mstari wa 21 na mstari wa 22 mara nyingi nyingi sana. Rudia tu. Tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndiyo hili: Bikira Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana, binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshtumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na ukainua macho yako juu ya Mtakatifu Israeli? Rudia hayo maneno mara nyingi sana, ili kesho nitakapouliza swali tupate jibu. Amen. Kuna maswali nilikuwa naulizana na huko ndani. Sasa huu mstari ulipokuja mimi sina majibu, na huu mstari siwezi kumuuliza mchungaji kwa sababu mchungaji ana siku nyingi hapa, lakini najua waombaji mtakuwa na majibu, si ndio? Amen. Ambao tumefika leo, jana hatukuwepo. Hapo ndipo shughuli huwa inakuwaga nzuri. Kurudia vyote nafikiri siwezi kurudia, lakini kwa wale ambao wana simu zao hizo kubwa kubwa nzuri kwenye mitandao, nafikiri wataona. Ukienda YouTube Utaona, nafikiri kesho fundi mitambo atakuwa ameturushia kwenye YouTube. Ukiandika Lydia Kagisa, ukiandika Lydia majina yako mengi ya kina Lydia, lakini ukiandika Lydia Kagisa utaona karogo kanazunguka kameandika Mungu yuko hapa. Huyo ndio Lydia mimi, sio Lydia mwingine. Utakuta itakuwa imeandika kabisa Semina Buza. Kuna vitu vingine utakutana navyo, kwa sababu unaweza ukaandika vingine vikadondoka, lakini unapokuwa ukifuatilia, ukiendelea kufuatilia, unakutana na kingine cha kukusaidia. Somo letu linasema chochote kilicho juu ya nchi au juu ya ardhi, chanzo chake ni neno au tamko. Chochote unachokiona juu ya ardhi au chochote kilichowahi kukutokea au hivyo ulivyo, mwanzo wake ni nini? Neno. Au kwenye mabano andika tamko. Ili niwe mimi hivi, lilikuwa ni neno lililotamkwa, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Mungu alipotaka kuumba vitu vingine vyote, akasema nchi na itoe mimea, mimea ikatoka. Kwa hiyo kuna neno lililokuwa likifanyaje? Likitamka. Nikasema hivi, kitu ambacho hatujui kiliumbwa umbwaje, ila tunaona kipo, ni mbingu na nchi. Mungu hajatuandikia huko, hatujapewa maelezo kwamba mbingu ilifanyikaje au nchi ilifanyikaje, lakini tunachoambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Lakini tunapoangalia kuanzia mstari wa pili, anasema na roho ya Bwana ikatulia juu ya vilindi vya maji, Mungu akasema iwe nuru. Ndio tunaanza kuona uumbaji. Kila anapotamka kinatokea kitu, akitamka kinatokea kitu, mpaka mstari wa 26 aliposema na tumfanye mtu, na maana mimi na wewe. Bwana asifiwe sana, haleluya. Hiyo ni Mwanzo 1. Kitaka kuandika andika tu hicho kitabu cha Mwanzo. Na nikasema ili jambo lolote litokee linategemea vitu viwili ambavyo tuliokuwepo jana nilisema nini na nini? Mbona nasikia watu wanarudia neno moja? Nini? Okay. Roho na neno. Ndio maana anasema roho ilitulia juu ya vilindi vya maji, akasema. Kwa hiyo aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Roho ndio mtendaji mkuu, ndio injinia. Roho anafatisha kile kilichotamkwa kukitekeleza. Mbingu zipo kwa ajili ya zilikuwa zikiachilia. Ardhi inatunza kumbukumbu. Ardhi ina macho, ardhi ina masikio, ardhi ina kinywa. Haleluya. Kwa hiyo ardhi inaweza kutunza neno ambalo limetamkwa hata zaidi ya miaka 10, 20, 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye roho itategemea ni roho ipi imetamka au inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Ayubu, huu mstari sikuusoma jana, naomba tuufate. Kwenye kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 4 anasema, je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Tumeelewa? Je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Ndio maana nimesema roho inaweza ikatoka kwa Mungu au ikatoka kwa adui. Kwa hiyo ile roho itakayokuwa imetoka kwa mwenye kuitoa ndio itakayokuwa ikitenda kazi. Kama ni ya shetani itatenda kazi roho ya shetani. Kama ni roho wa Mungu itatenda kazi roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikasema lile neno linapotamkwa Linapotamkwa linasubiri, tumesema Roho Mtakatifu yeye au hiyo roho ya adui inafatisha neno makusudi, imetumwa kufanya nini, neno limetamkwa kwa ajili ya kitu gani. Ndio maana kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 4 tulisoma mstari wa 12, anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga uwao wote, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo, linaweza kugawanya mifupa, mafuta na damu. Kwa hiyo lile neno ni jepesi kutambua. Neno ulilolitamka limebeba nini? Kile kilichobebwa ndicho kinachoenda kutekelezwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu 28:22, uharibifu na mauti husema tumesikia. Kama umesikia neno lile limebeba kitu gani, kile kilichotamkwa ndicho kitakachoenda kutekelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma pia kwenye kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 10, nasema kama vile mvua ishukavyo kutoka juu, ndivyo na neno. Kama mvua inanyesha inaotesha mimea na tunapata mbegu, tunapata nini, vivyo hivyo na neno linapoachiliwa linampa yule aliyelitamka, ndio linampa mbegu, kwamba umetamka kwamba twende kuua, yani tunataka fulani afe. Ibidi niseme maneno magumu magumu labda hivi. Tunataka fulani afe. Kama neno limetamkwa, uharibifu uko hapo kwa ajili ya kuhakikisha, kwa sababu roho ya uharibifu iko hapo tayari kutekeleza kile kilichotamkwa. Linampa mbegu yule, linampa matunda litakapokwisha kutimia. Simekusudia kufa. Sasa mtu sikafa au kitu sikimekufa au biashara simekufa, ndoa simevunjika, ndicho kilichokuwa kimelengwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia nikasema hivi, yaani hapo nazungumza hayo yote kwa manufaa ya watu ambao hawakuwepo jana. Nikasema hivi, tunaweza tukawa tunaona mazingira haya ni mazuri kabisa, hakuna shida yote tukitazama kwa nje, lakini kumbe kuna neno ambalo limetamkwa ambalo linaleta madhara kwa wanaoishi kwenye hiyo eneo. Na nitajuaje sasa kwamba ni roho ipi inayotenda kazi kwenye haya mazingira? Ni baada ya kuona vitu vinavyojitokeza kwa watu ndipo tutajua ni roho gani inatenda kazi. Ndio maana nilitolea mfano nikasema hivi, kuna mahali unaweza ukawa unaishi, kwa mfano nitolee mfano huko kwetu Kinyerezi. Ukipita kwenye magenge ya kwetu, karoti moja inaanzia 500. Tunanunua karoti 500 au 500. Lakini kuna maeneo, kwa mfano nichukulie mfano Bima, kuna eneo moja tulikotokea sisi kuja kuhamia Kinyerezi. Ukienda kwenye genge unakuta kuna migawanyo, yani wanaweza ukafika pale kwenye genge ukasema nataka ka ya 100, wakakukatia kwenye ile o moja wakakupa kipande cha 100. Sasa umehama, umetoka Kinyerezi ambako ulikuwa unanunua karoti au hoho kwa shilingi 500, nikishahamia kwenye lile eneo la Bima ambalo kuna katwa 500, 150, ninaweza kupata kitunguu nusu, Hata kama kwenye pochi nina 10,000, nina uwezo wa kununua ile oo nzima, wenda oo nzima ni 400 au 500. Ninalazimika na mimi ninunue kile kipande cha shilingi 100. Nini? Eneo lile linanilazimisha mimi kutenda sawasawa na linavyotaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukapambana kwa namna nyingi, ukatafuta kufanya vile ambavyo unataka, lakini ile eneo linakwambia watu wa mahali hapa lazima wote kiwango chao cha uchumi ni wa kuanzia 100, 100, 200, 300. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili 19 mpaka 22, watu wa mji wanamwambia Elisha, hapa mahali ni pazuri kama Bwana wetu uonavyo, lakini maji yake ni machungu, huzaa mapoza, huzaa kufa kufa, lakini kwa macho ni pazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama hali zinaweza kutunza kumbukumbu, kama nikatolea na mfano jana nikasema tujifunze na sisi wana wa Mungu kwamba kama hali zinaweza kutunza kumbukumbu, Kwa nini hata sisi tunapoenda huko vijijini kwetu tusiwe tunasemesha yale maeneo ya mababu zetu, tunayaambia kwamba hapa hakuna miungu mingine itakayoabudiwa zaidi ya Mungu wetu aliye hai? Kwa nini tunaacha wakati wa kitu time wengine wenzetu hawa wanaojua kufanya vile ambavyo wao wanataka? Na ni kweli unajikuta unanunua eneo ambalo lilitakiwa lijengwe jengo la ibada za kwao, mkijenga nyinyi ibada ya kwenu vinakuwa ni vita. Ni kwa sababu gani? Kuna maneno yaliyotamkwa kwenye lile eneo kwamba hapa, nikawatolea mfano mkoa mmoja tulienda tukakuta wanaweka nani zao hizo, wanaweka na vidole, wanagonga mihuri kabisa kwenye ardhi kwamba mahali hapa hakutakaa aabudiwe Mungu mwingine mpaka Mungu wetu. Lakini sisi hatufanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipita kuna faida yake unapopita kwenye eneo la kwako, hata hilo eneo la kwako ambalo wewe umenunua, tujue kesho na kesho kutwa hautakuwepo, lakini vitukuu vyako vitakuwepo. Semesha ili hata wakija vitukuu wajue kwamba mahali hapa ni lango la mbinguni, hatutaki kumwabudu Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Haleluya. Isingekuwa Ibrahimu kutengeneza madhabahu alipopita kwenye eneo la Luzu ambao sasa hivi kunaitwa Betheli, akamjengea Bwana madhabahu, akaachilia na maneno akaondoka. Isingekuwa jambo jepesi Yakobo wakati akimkimbia ndugu yake kwenda akafika pale akalala. Alipolala anasema naona malaika wanapanda na kushuka. Kwa nini hakusema niliona malaika wanashuka na kupanda? Kwa hiyo malaika walikuwepo pale, lilikuwa ni lango la Bwana, ilikuwa ni lango la ibada za kimungu aliye hai. Ndio maana anasema oh, mimi sikujua, kumbe mahali hapa ni lango la mbinguni. Lakini kwa kawaida yeye hakujua mpaka alipofunuliwa katika maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukajiuliza maswali, kwenye maeneo ya kwetu kuna nini? Tunakoabudia hapa kuna kitu gani? Mahali tunapofanyia kazi kuna nini? Kwenye mazingira mitaa ya kwetu tunayoishi kuna vitu gani? Bwana asifiwe. Kuna mitaa mingine ukienda unakuta wanawake kuanzia miaka 40 50 ni wajane. Unajiuliza kwa nini hapa watu wote wanawake ni wajane? Kuna tamko kwenye eneo. Kwa hiyo hiyo kitu, maneno yanayokuwa yametamkwa ndio hayo. Unakuta mtu anajenga nyumba, akijenga nyumba mara alihamia kwenye nyumba yake akafa. Hakutaka kufa, kulikuwa na tamko kwenye ile eneo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Fungua kitabu cha Isaya 62. Tukae tukijua ardhi inaweza ikapokea maelekezo kutoka kwa mtu awaye yeyote, maadamu ametangulia kusema. Yaani akitangulia mchawi itapokea neno la mchawi. Akitangulia mtu wa Mungu litapokea neno la mtu wa Mungu, na ndio litakalotenda kazi. Kwa hiyo ndio maana nasema ni rahisi, yani iwe jambo jepesi katika vinywa vyetu sisi kila mara kuhakikisha tunazungumzisha maeneo ya kwetu. Tumefika kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa 4. Kama kwenye maeneo ya kwetu sisi hatujui vitu gani vipo na vinatenda kazi ni vitu gani hatujui. Lakini tusome mstari wa 64, anasema utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana amekufurahia na nchi yako itaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaitwa tena aliyeachwa. Ina maana hapo kwanza alikuwa anaitwa aliyeachwa. Hapo kwanza alikuwa anaitwa wa kuzalia nyumbani. Hapo kwanza alikuwa anaitwa asiyesoma. Hapo kwanza alikuwa anaitwa maskini, hana kitu chochote. Hapo kwanza alikuwa anaitwa hawa watu wataishia kiwango fulani. Lakini anasema sasa hivi hautaitwa tena na hautakuwa na ukiwa. Kwa sababu gani? Bwana amekufurahia. Mpaka Bwana afurahie, lazima aonekane mtu atakayesimama langoni. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja nisome huu mstari. Asante Roho Mtakatifu. Ngoja nisome huu mstari. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Rafiki amekazana.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8, nikifika hapo nitasema mstari wa 10 na okay, mstari wa 9. Kuanzia mstari wa 9 anasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Mstari wa 11, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Aliwashangaza muda mwingi kwa nini? Na alikuwa amekamata watu gani? Watu wazima, wanaume, wanawake na watoto. Amekamata lango zima la nini? La Samaria. Mstari wa 12 anasema, lakini walipomwamini Filipo, alizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe, yani yule sasa mchawi, akaamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye lile eneo, kwenye ile ardhi kulikuwa kumetawala uchawi, na watu wanamwamini huyu Simoni, wakubwa kwa wadogo, na amewakamata wote. Lakini alipoonekana Filipo, watu wakafanyaje? Wakamwamini Kristo na wakabatizwa. Sasa Filipo ni mimi na wewe ndio tumepatikana kwa habari ya mitaa tunayoishi, kwa habari ya malango ya nyumba zetu, kwa habari ya usharika wetu huu wa Buza. Ni mimi na wewe ambao tutasimama tuseme hapana, watu hawataamini vitu vingine. Hapa tutawekewa ukomo wa kumwabudu Bwana, hatutawekewa mipaka katika jambo moja, mbili, tatu, na watu wote watageuzwa mioyo wamwamini nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni baada ya kujua nini kinatenda kazi kwenye hilo eneo. Usipojua nini kinatenda kazi, huwezi ukasimama kwenye nafasi sawa sawa. Amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nafikiri ni ngoja nitaangalia kwenye habari za Sodoma na Gomora, najua wasomaji wa Biblia mnajua. Usipojua shida ni nini, huwezi ukasimama sawa sawa. Wale malaika walimkuta Lutu amekaa langoni. Walipomkuta langoni, akawalaki akawaambia karibu nyumbani mle chakula. Wakamwambia hapana, tutakaa hapa uwanjani, tutashinda hapa. Akasema hapana, muingie ndani. Walipokubali kuingia ndani, watu wa mji wakazingira ile nyumba, wanamwambia watoe hao watu walioko huko ndani, sisi tunataka kuwajua. Lutu akasema, niko radhi niwape watoto wangu, nina mabinti zangu wawili hawamjui mme, wafanyeni jinsi mtakavyoona vema, lakini sio watu hawa. Lutu akatoka akasimama langoni akakataa, hawa watu siwatendee jambo hili. Alisimama kwenye shida, alikaa kwenye ile tatizo. Mji ulikuwa umetawaliwa na uzinzi, ushoga na ulawiti na takataka. Ndio maana alisema niko tayari kuwatoa watoto wangu, wafanyeni mnachotaka nyinyi, kuona kwenu ni vema, lakini sio watu hao. Hakuzungumzia ndani, alitoka akaja kwenye tatizo. Kwa hiyo sisi tusipojua tatizo ni nini ilipo kwenye eneo tunaloishi, mahali tunakoabudia, tutakuwa tunapiga one time vile vile. Na ndio maana nimewapa huo mstari ambao nimesema nitauliza swali kesho. Tusipojua chanzo cha maisha tunayoyaishi ni wapi, tutajikuta tuko vile vile, tunasema tumeomba sana, mbona hatusogei? Tutajikuta tunanyosha vidole sana kwenye taifa, tutanyosha vidole kwa watumishi, tutanyosha vidole kwa viongozi wa nchi, lakini lazima tujue tatizo. Amen. Hivi ulishawahi kujiuliza mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya huyo ndugu wa kwenye kitabu cha Yeremia 22:29 na 30? Ulishawahi kujiuliza mtoto amezaliwa amekuta ni maisha ya kutokufanikiwa, ya kutokuolewa, ya kutopata watoto. Huyo unaweza ukajiuliza ameomba kwa kiwango gani? Unaenda mpaka unawekewa mpaka na mafuta, umewekewa na Na wewe kuanzia leo ukoma wa Naamani utakuwa kwako na kizazi chako. Sasa niambie, huyo mjukuu aliyekuja kuzaliwa anakuta maisha ni ukoma tu, hakuna kinachokwenda. Unaenda unasema naenda mpaka sasa hapa nikabatizwe maji mengi, nikafanya na hivi, labda ndio nitafanya hivi. Kumbe kuna lazima utafute tatizo, kwa nini tuko hivi? Ndipo utamuelewa Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu niligundua. Akajua tatizo, akajua chanzo cha hiyo hali wanayopitia. Ndipo aliporudi akatubu akasema tumekosa. Pamoja na kwamba hakuwepo wakati babu zake na baba zake wakiwatukana na kuwakataa watumishi, lakini alisema tumekosa kwa sababu amejua chanzo cha haya maisha tunayopitia ni kwa sababu ya baba zetu walifanya 1 2 3. Na akasimama akasema kwa kutaka kwa maombi, sio kwa kunung'unika tena. Sasa hapo sio kwa kunyosha vidole, lakini baba zangu hivi kwa nini walifanya hivi? Hivi kwa nini baba alifanya hivi? Hivi hivi kwa nini watumishi jamani, si hao viongozi? Na ndio maana tulisema hao viongozi walikuwa hawatufai. Taka kwa maombi kama Danieli, madam umeshalijua tatizo. Haleluya. Lakini usipolijua tatizo utabaki tu. Utabaki kujiuliza, mbona hatusogei, mbona hatuvuki? Nimesema ardhi inatunza kumbukumbu. Hata kama sio wewe uliyefanya, yatakukuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo maisha ya kiroho ambayo tunakuwa tukiyaishi yatupe kujua ni wapi tunapita, ni kitu gani kinatenda kazi, roho ipi inafanya kazi katika mazingira haya. Amen. Na kuna vitu viwili ni tofauti. Naomba tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Twende mpaka mstari wa 14. Mstari wa 14. Tashuka kidogo hapa, anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wayawani wote na kuliko ayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, katika hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, kwa mmeo, naye atakutawala. Hayo ni matamko yanatamkwa. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikasema usiale. Tuna Biblia wote? Naomba tusome hicho kipengele kinachofuata. Amen. Tuishie hapo. Kilicholaaniwa hapa ni nini? 11. Mwanzo 4:11. Tusome wote kwa pamoja. Laaniwa wewe. Amen. Naomba tuishie hapo. Kule kilicholaaniwa ni nini? Hapa aliyelaaniwa nani? Hapana. Mwanzo 3 kilicholaaniwa ni nini? Mwanzo 4 kilicholaaniwa ni nini? Mwanzo 3 ardhi imelaaniwa. Mwanzo 4 mtu amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo 3 anasema ardhi imelaaniwa. Ngoja turudi kwenye Mwanzo 3:14, Kumi na mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi ya mahali hapa imelaaniwa. Kama imelaaniwa, haiwezi kutupa matokeo tunayoyataka. Lakini kule umelaaniwa kwenye nne, umelaaniwa wewe, ina maana hii ardhi haiwezi kukupa ushirikiano. Hata utoke hapo uende Marekani useme Tanzania kumeshinda Marekani, utarudi tu. Ndio maana alisema hapana, hii adhabu imenikulia kubwa mno, haibebeki. Kwa sababu kama ardhi hainipi ushirikiano, nitafanikiwaje? Maana ili ufanikiwe lazima ardhi iwe na ushirika na wewe. Lakini kama ardhi hainipi ushirikiano, hata kama biashara, mradi ulioufungua ni mzuri kwa kiwango gani, vitakuharibikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo kuna utofauti kati ya ardhi kulaanika na mtu kulaanika. Ina maana mtu aliyelaaniwa tutamleta hapa kwenye usharika, tutaona mambo ya hayaendi. Shida haiko kwenye ardhi, shida iko kwa mtu, kwa sababu hana ushirika na ardhi. Lakini ardhi ikilaanika, tukileta mtu mzuri atakuwa anapambana, anasema hivi, kweli nakosea wapi? Mbona mambo hayaendi? Kumbe shida iko wapi? Kwa hiyo lazima tutafute kujua shida iko kwa nani. Kama iko kwa mtu, tuombe toba kwa ajili ya huyo mtu, Mungu amrehemu na ampatanishe na ardhi, mambo yaendelee. Lakini kama shida iko kwenye ardhi, lazima tusimame na Mungu, tuombe toba kwa ajili ya ardhi. Ardhi tupe ushirikiano ili tufanye kazi ya Mungu kwa uhuru. Haleluya. Haleluya. Sasa ardhi ikinenewa, nilisema atakayetangulia kusema ndiye atakayekuwa anatawala. Sasa sisi ndio maana nimeuliza waombaji, si tupo? Lazima sisi ndio tuseme. Wewe uko nyumbani kwako, usisubirie mwingine akunenee, nena wewe. Haleluya. Hapo ndipo huwa nasema, yani kama ndio kwanza umeokoka, yani kwanza umeokoka, sawa, tafuta tu watu niombee, niombee. Lakini ukishajua yani ukishaona umeweza te easy, piga spidi mwenyewe. Acha habari za mguu pande mguu sawa kwa fulani kwa fulani. Simama mahali ulipo, hapo hapo Yesu yupo. Hizo pande utazurura huku na huku na huku, mwisho wa siku utabeba maroho ya ajabu. Nilisema jana, nilitoa mfano wa kitabu cha Ezekiel cha Isaya 37. Hezekia anasema wakati huu ni wakati wa dhiki na tabu na matukano. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Hakuna namna mtu mwingine atakuzalishia kitu kama wewe hujasimama mahali ambapo unasema sasa hapa liwalo na liwe, Mungu nataka mabadiliko. Mahali ambapo unapita wewe, mazingira ya ukoo wa kwako, familia ya kwako, ndoa ya kwako, hivi hivi jamani, Yesu atuponye. Hivi mimi ndio nalala nje, labda nazibuliwa vibao huko nalala nje. Nataka huyu mama aombe kwa uchungu kana kwamba yeye amelala nje. Sawa. Inakuja hiyo. Yaani anapiga na chips yake na kuku. Tujifunze watu wa Mungu kusema tunaweza, kwa sababu Bwana analisikia hilo neno. Nimesema hivi, Mungu alishaacha kufanya mwenyewe kutoka mbinguni akafanya mambo ya duniani. Amekupa wewe nafasi ya kufanya. Ukinyanyua mguu anaongeza spidi. Ukisema umekaa hapa hapo utabaki hapo hapo. Ndio maana alichinjwa. Ufunuo 5:9-10 anasema nao wanaimba wimbo mpya, wanasema unastahili wewe. Anastahili kwa sababu gani? Kwa kuwa alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, ili weje wamiliki juu ya uso wa nchi. Mahali ulipo Mungu amekuweka hapo, uwe mmiliki wewe. Amekuweka hapa ili umiliki. Watu wa Mungu, Fikiri ni sifa, mimi ni msharika wa Buza. Utaulizwa. Usifikiri ni sifa, mimi naishi mtaa fulani. Haya yote unayoiona yanatendeka na wewe ukashangaa kama watu wengine. Atakapokuja atakuuliza sababu ya kukuweka hapa ilikuwa nini? Kwa nini wewe haupo kule Temeke wapi, Mbagala wapi? Kwa nini akakuweka hapo? Kwa nini akakuweka kwenye hicho kikundi ulichopo? Kwa nini akatuweka tusali hapa? Amesema sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka. Wapi? Hapo ulipo umewekwa na Bwana kwa ajili ya kumzalia matunda, na sio tu kuzaa, hayo matunda yakae. Kwa hiyo hivyo vitu vya vyepesi vyepesi kwa Mungu havipo, watu wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na walio nazo ndio watakaofanyaje? Watakaoziteka. Kwa hiyo tusiteke vitu vya mkate na chai vya kulowesha dakika moja vimeshaloa. Kama ingekuwa hivyo, Yesu Kristo asingekubali kwenda msalabani. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nilikuwa naambia watu kule Mbagala, nikamwambia hivi, wakati mwingine tumgomee shetani hatufi. Tunavaa uso wa kigumegume, tunasimama tunamwambia hapana, kama babu zetu waliishi hapa, sisi hatutakaa tuishi hapa. Kama sisi tumeishia hapa, watoto wangu hawataishia hapa. Haleluya. Lazima ugome, mwekee mgomo, mwambie hapana. Tulikuwa tunakuja hapa na mtumishi tunajadili hivi, malaika walikuwa wanajidhihirisha kipindi kile au na sasa wanajidhihirisha sana tu. Nikasema hivi, tulikuwa tunakuja tunasikiza kipindi cha sijui kuulizana sijui vitu gani humo kwenye redio. Huyu anasema mimi nikifika nikibahatika kumuona Yakobo ndiye alikomaa na malaika mpaka usiponibariki mimi sitoki hapa. Yeye akamwambia mpaka akamtegua mpaka mfupa wa paja. Hata mimi na wewe tunaweza kung'ang'ana na Mungu. Tunang'ang'ana naye vipi? Hatutoki hapa Baba mpaka tuone hii Buza sio tunayoiona, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Tunaacha ubwabwa, tunaacha chai. Baba tuko hapa. Wakati wengine wanakula, sisi hatuli chakula. Tunamwambia Bwana, usipofanya jambo hatukuelewi. Tunataka tuone kitu kimetokea mahali hapa. Naye anasema niko hapa. Anafanya kitu. Anafanya kitu. Kuna mtu mmoja, askari mmoja aliniambia, alinikuwa ananifuatilia huko mitandaoni, baadaye tukaonana, akasema, rafiki yangu siku hizi nakufuatilia, naona mambo yanakwenda. Nikamwambia ndio mtumishi, tuombeane. Sasa kumbe watu mkipata ajali mnakuwa bora. Kumbe na sisi tulikuwa tunatungunyuliwa mifupa kama nani? Kama Yakobo. Lakini nataka niwaambie kitu watu wa Mungu. Hiki nitakisema mpaka siku Yesu akisema rudi arudi. Watu wa Mungu, usifikiri upo kwa sababu tu upo. Usifikiri upo kwa sababu unataka kuwepo huko kwenye hiyo familia uliyoko. Usifikiri upo na huyo mume kwa sababu tu umempenda, mlilaviana, I love you so much, I love you. Hey, hey. Kuna kazi. Usifikiri baba umeoa tu kwa sababu nilimpenda, sisi tulikutana si chuo, sijui sokoni, si wapi, nikasema nimekupenda twende nyumbani, akasema nitakwenda kama Rebeka. Iko kazi.
Amen.
Iko kazi. Kwa kadri ya uwezo Mungu amewekeza. Wenye talanta kuna aliyepewa 5, kuna aliyepewa 2, kuna aliyepewa 1. Sasa kazike utakutana naye. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema nyie Yesu mnamjua upande mmoja wa rehema. Siku atakapokuja hana rehema, ana upanga wake mkononi, ndio tutamuelewa kwamba Yesu ni nani. Hivi kuna nani anayeanzisha mradi akafurahia tu, umeenda nyie, umeweka wafanyakazi, leo umeamua kufungua, leo hujafungua, leo nimechoka bwana, nimelala. Yupo? Kila mtu anapoanzisha mradi, anapoweka wasimamizi, anataka wawe shapu, wafanye vitu vinavyokwenda kwa masaa na kwa wakati sahihi, sio? Ndio huyo Yesu. Ulishajua kwamba wewe ni mradi wa Mungu? Ushajua wewe ni mradi wa Mungu na kiwanda kamili ambacho ndani yako kuna kila kitu, mashine na kila kitu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Mathayo 25 anasema kwa kadri ya uwezo ndani yake.
Kama ametuwekea uwezo ndani yake, kila mmoja anataka azae kitu. Ninasema hayo ili nikutie hasira. Hakikisha unatafuta kwa nini tuko hivi tulivyo. Hakikisha unatafuta kujua kwa nini Mungu ameniweka hapa. Kwa nini mimi nasali hapa Buza na sio Temeke wala sio Mbagala? Kwa nini? Liko sababu, iko kusudi. Tafuta kulijua hilo kusudi. Na kwa nini tumekaa hapa? Aliwaambia wana wa Israeli, mlivyokaa kwenye mlima huu yatosha, geuka. Kwa hiyo na sisi tuamue kugeuka. Wenda nyinyi kama huko mambo yenu yako tambarare yako vizuri, mwenzetu hamna milima wala hamna matatizo yoyote, mnanishangaa hapo, mtanishangaa tu. Lakini kama kwetu yalivyo, nina uhakika mtageuka. Kama familia ya kwako na ukoo wa kwenu uko kama ukoo wa kwetu, utageuka. Si tuliokuwa tuna, yani mimi nimekuja kwenda hospitali kwa mara ya kwanza miaka 17. Na najiuliza nitakapoenda hospitali hivi nasemaje? Sielewi kwanza. Kwa sababu hapo ni sufuria linapigwa, ni kupigwa mshana mpaka unaelewa darasa. Haleluya. Tumekunywa dawa za kienyeji mpaka tukaitika hapa. Sasa hapo ukielewa na mshana na nini na kadhalika nyingine zimo. Sasa kama na kwenu kulikuwa hivyo, utanielewa. Bwana asifiwe. Na sio tu hayo ninayotaka nikwambie. Unajua nilimuuliza Mungu, kwa nini katika ile ajali uliruhusu nione yale yote niliyoyaona? Watu wa Mungu, kwenye kile kitabu cha Mathayo 25, ukisoma kuanzia mstari wa 25 ule ukashuka, yule mtumwa mpumbavu yule aliyepewa ile talanta akazika, aliambiwa nini? Wamkamate wamtupe wapi? Kwenye giza, ambako ndiko kutakuwa nini? Kilio cha kusaga meno, sio? Sasa lile giza, wa ndugu zangu katika Bwana. Nilitoka kule ninasema neno hili, nikasema hivi, hata kama ningekuwa siku hiyo nimekukuta umenikorogea sumu na niambia Lydia, nikorogea hii sumu ufe, nisingetamani uende kwenye lile shimo. Ni shimo linatisha. Naweza nikazungumza kama kitu chepesi, lakini kitendo cha kujikuta mko mle na hamjui mmeingiaje na mmefikafikaje na hauoni mahali popote pa kushika, ni giza totoro, hakuna mbele, hakuna nyuma, hakuna chochote. Unatamani yani uone mahali ambapo hata kuna mwanga unaoonyesha kwa mbali, uone. Sina lugha nzuri ambayo naweza kutumia. Amua kusimama, amua kupambana. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Hatupi kuyasikia haya tu. Ametupa kazi. Anataka sisi ndio tutengeneze madhabahu hii. Anataka sisi ndio tutengeneze taifa. Anataka sisi ndio tutengeneze koo zetu. Hivi ushawahi kujiuliza mazingira unayoishi baada yako wewe ambao umepata hii neema ya wokovu, watoto wako wataishije? Na niwaambie kitu. Baada ya kutolewa kwenye gari lile kwenye ajali, tumekalishwa kwenye ukingo wa barabara, damu zimeishafurika kila mahali, sioni mbele, sioni nyuma. Mguu huu nikivua hiki kiatu ndio nitagundua kwamba nina shida, lakini shida haipo madam mguu unatembea ndio utaelewa. Yaani huu mfupa ukiwa kwenye kisigino ndio utaona mguu wako ni mzuri na una shape, lakini huu mfupa mkubwa ukitoka ukaenda kwenye vidole utajikuta liguu lako liko hivi baya. Kila kitu kwenye kichwa changu kilifutika. Nilisahau kama nina watoto, nilisahau kama nina mume, kila kitu kilipotea. Yaani sielewi, yaani niko duniani au niko wapi? Hivi hii siku ndio zote huwa zinafanana hivi au nini? Yaani kila kitu kinafutika. Kama una kitu kinakuweka bize, kinakunyima nafasi ya Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, iko siku hicho kitu kitafutika kwenye kichwa chako. Kila kitu kitafutika, hutakuwa unajua kitu chochote kama ulishawahi kufanya kwenye uso wa nchi. Ndipo utaelewa. Sijui kwa nini nasema haya. Ndipo utajua. Watu wa Mungu, Tumtumikie Mungu. Uko kwa sababu hujamaliza kile Mungu amekuwekea. Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana alifanyaje? Alilala. Na mimi hivi kupata neema ya kuniona leo hii hapa nimesimama ni kwa sababu ya kile ambacho sijamaliza. Kama jana ukupata nafasi ya kupata kile kitabu cha Je, Mungu leo ndio mwisho tumemaliza kazi. Ukipata tu 5,000 yako wewe nunua. Na usinunue kama vile kunisaidia. Nunua kwa sababu lina mzigo mkubwa wa kufanya kazi ya Mungu. Wewe toa kama sadaka yako. Toa tu. Kwa sababu wakati niko KCMC neno nililosema ndani ya moyo wangu, Lydia, kila kitu cha duniani umemaliza. Umerudishwa duniani kwa ajili ya kazi moja tu ya Bwana. Na ndio maana nipo kwa ajili ya kufanya cha Bwana. Agenda za kwangu zote. Nilikuwa mimi nadandia malori mnayeniona, nafuata mamaindi huko vijijini, nafanya nini? Eka eka, yani mjasiriamali eka eka za kutosha. Yani ukija kwangu si mashine za kusaga vilili, si vikorokoro gani ziko hapo. Lakini toka nilivyotoka kwenye ile ajali, kila kitu nilikiambia kaa wapi? Sina ushirika na wewe tena. Kwa sababu ningekufa vingefungwa. Kwa sababu madamu amenipa pumzi kwa ajili yake, acha nifanye kazi yake kungali mchana giza laja, ambapo hatutaweza kufanya kitu chochote. Ni wasii katika jina la Yesu. Hakikisha unatafuta kujua kwa nini tuko hapa. Nimepata huo mstari niliowapa baada ya kuuliza maswali. Kwa sababu nilivyotoka hapa jana nimekuwa na vitu vingi naendelea kujiuliza, namuuliza Mungu, najiuliza, namuuliza Mungu, hivi hiki kikoje, hiki kikoje, hiki kikoje, hiki kikoje. Na hata wakati napewa taarifa kwamba natakiwa kuja huku, hata ungeniambia unafundisha hiki, nisingekwambia kwamba nitakuja kusema hiki kitu. Lakini kile nilichokuwa nikikiwaza, nikikiweka akiji, nikikiwaza akiji, nikifanya hiki akiji. Nimekaa tu ninaambiwa maneno. Mimi sijui kuna nini kwenu. Kwa hiyo mtakuja kuniambia sasa nyinyi siku ya kesho kwamba mmefanya nini juu ya watumishi wa Mungu? Mliwainulia vinywa watu gani? Mlipaza sauti juu ya watu gani wanaotoa machozi kwa ajili ya Bwana? Karabasha. Riamando. Mungu atatuhurumia. Mungu yuko tayari kutusamea, hawezi kuachilia kitu kama hataki kutuhurumia. Mungu mwana anayempenda anamrudi. Anataka kuturudi Buza ili tuwe na Buza mpya nzuri na yenye furaha, ili tuwe na Buza nzuri yenye maongezeko. Tuone vikundi vyetu vikistawi na kuchanua na kuongezeka. Tuone familia zetu zikibarikiwa. Mahali hapa ndipo Bwana alipopachagua kuliketisha jina lako, kama ambavyo Suleimani aliomba wakati kwenye lile hekalu ambalo mpaka sasa hivi na sisi mataifa tunakwenda kupiga magoti kusema, Baba, tumekuja Israeli kukuomba, tumekuja kulia. Kwa hiyo hapa akipachagua kwamba anapaketisha kulikalisha jina lako, ili kila mtu mgeni, mzaliwa na mwenyeji, anapokuja hapa inabidi akutane na Bwana. Anapokuja hapa atakiwe kukutana na kila aina yoyote ya chozi. Tuliinua vinywa kwa ajili ya kina nani? Tulinyosha vidole kwa ajili ya kina nani? Tulitamka maneno gani sijui, ambayo yamesimama, yametunzwa kwenye ardhi, yamekuwa kama kidonda ndugu, yanatusumbua. Wewe unaweza usiyaone, lakini ardhi inatunza kumbukumbu. Haleluya, haleluya. Tunaenda kushughulikia nini? Kitabu cha Yoshua kitupeleke kwenye kuomba. Tumefika Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Unayeandika andika na Wafalme wa Kwanza 16:34. Yoshua 6:26, Wafalme wa Kwanza 16:34. 26 unasema, tusome. Watu hawajafika, nasoma. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, Na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu na Yeriko, mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Atakayesimama kujenga huu ukuta atafiwa na mtoto. Atakayeweka malango atafiwa na mtoto mwanaume aliye mdogo. Tuone nini kilitokea aliyesimama kufanya kujenga huo mlango, huo ukuta. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza niliyosema hiyo 16:34. Anasema hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi wake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Madhara mengi yametupata. Tumejikuta unaomba tu, unasema mimi nitafanya jambo moja, mimi nitafanya hiki na hiki na hiki, pasipo kujua chanzo cha hiyo tatizo ni nini. Sasa usipojua chanzo cha hilo tatizo, ukaingia kuombea kwanza chanzo ili ukapata uhalali wa kusimama kujenga, matokeo yake ni nini? Yanakupata yale madhara yaliyompata sasa huyu aliyesimama kujenga Yeriko, kwa sababu kuna maneno yaliyotamkwa. Atakayesimama kusema hapa tutakuwa na ibada za watu waliookoka. Siku niko kwenye maombi, kila siku napiga magoti, mama ni glory, hamnikumbushi niko hapa tayari. Subiri kile nilichokuwa nakililia nimepata. Habari za Mungu pembeni. Sasa Mungu anaachilia agenda, nataka ufanye moja mbili tatu. Unasema hivi, Mungu, si unajua kweli niko busy siku hizi. Jamani, kazi niliyopata. Jamani, mimi mme huyu, jamani, mtoto anasumbua, siwezi kuja. Kwa hiyo achukue mme au huyo mtoto ili uendelee kumtafuta. Anasema nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako ukasema sitaki. Kitendo cha Mungu kuachilia assignment kwetu tukakataa kufanya ni dharau. Kwa sababu tukiwa na shida tunamtafuta. Tumepata, tuko busy. Ni kweli wenda ule muda ambao wamepanga wewe bado uko ofisini, lakini usiache kuja madhabahuni. Njoo hata ukiwa peke yako, omba ukiwa peke yako, toa sadaka ukiwa peke yako. Ombea usharika kama ulivyokuwa ukiuombea wakati ule. Ombea watumishi kama ulivyokuwa ukiwaombea. Sio kwa sababu umepata uko busy huna habari tena. Njoo ufanye wewe peke yako, usisubiri muwe wengi. Mungu anasema natafuta mtu, sitafuti watu. Anatafuta mtu aliye tayari kwa ajili ya kutengeneza mahali palipobomoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kushughulikia kila madhara yaliyoelekezwa kutupata. Atakayejenga atafiwa na mtoto wake. Atakayeweka malango atafiwa na mtoto mdogo. Sasa sijui hapa kwenye madhabahu walitamka kitu gani? Walitamkiwa vitu gani wachungaji? Kwamba atakayekuja kukalia kwenye hiki kiti ataondoka kwa moja mbili tatu, au atakufa. Atakayesema hapa anaomba ili kanisa lisimame, watu waendelee kumjua Mungu, kitamtokea moja mbili tatu. Sasa hayo madhara sisi hatuyaoni kwa nje, yako rohoni. Haleluya. Vita yetu sisi si ya damu na nyama. Vita yetu ni ya kwenye ulimwengu wa roho. Lazima na sisi tusimame, hata tukiwa tumeondoka, na sisi tuwe na vitabu vya kwetu vya kumbukumbu. Hata kama vitaonekana nje kwenye macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho viwepo vitabu vilivyoandika. Kama tunamsoma Yohana, tunamsoma Luka, tunamsoma Mathayo, hata kwenye ulimwengu wa roho kiwepo kitabu cha kwako ambacho tunajua kwamba familia fulani ilifika mahali pazuri pa kumjua Bwana kwa sababu ya fulani alifanya moja mbili tatu. Haleluya. Na usitake kile kitu unachokitaka wewe. Kwa mfano, unayeomba kwa ajili ya familia, unayetamani kuona ukoo wako unafika sehemu fulani, usitamani yale unayoyataka uyaone wewe au uyatende wewe. Wewe tengeneza njia. Ukishatengeneza barabara, yani wewe jigeuze kwamba mimi ni katapira, kazi yangu ni kutengeneza njia, ni kung'oa visiki, ni kuondoa mawe. Yatakuja barabara kwenye magari mazuri, zitakuja V8, itakuja nini, zitapita vizuri, barabara ishatengenezwa.
Hatutaki asirai wake. Daudi alitamani sana kujenga nyumba ya Bwana, akakusanya na vitu akajaza. Kwa mfano, nimeona pale ofisini ramani nzuri tu ya kanisa zuri mnataka kujenga. Huyu mchungaji anaweza akakata miaka 10 hiyo kanisa lisijengwe. Mkasikia mara hili, badala ya kujenga nyumba mnasikia tumenunua kiwanja. Tuna ramani. Anatengeneza njia ili atakaye kuja apate mahali pa kukanyagia pazuri. Ndivyo ulivyo hata wewe, tengeneza njia kwa habari ya familia yako, kwa habari ya ukoo, kwa habari ya mtaa. Hata kama kwenye mtaa wenu kuna vibaka, kuna mambo ya ajabu ajabu, Bwana amekuweka hapo ili hayo uyaone, na utakapoyaona nasema Bwana, nasimama kwenye bangi hizi, nasimama kwenye ulevi, nasimama kwenye hizi ndoa ambazo talaka hazikatiki kwenye mtaa, nasimama hapo kwa sababu umeniweka kwa kusudi. Daudi amekusanya vitu vyote, lakini Mungu anamwambia hutanijengea nyumba wewe, mikono yako imeloa damu, lakini mtoto wako. Hivi unajisikiaje? Unatamani kufanya jambo kubwa, una ndoto za kujenga mgorofa, lakini Mungu anakwambia ndugu, yani wewe utajenga gorofa, ila mtoto wako atanijengea. Si unasikia raha tu kwamba hata kama sitakuwepo duniani, ninajua watoto wangu watakuwa wanaishi maisha mazuri. Anayesababisha hayo maisha mazuri ni nani? Ni wewe. Anayetakiwa kutengeneza mazingira ili atakapoingia katika hii madhabahu tukutane na nguvu. Maana ibada ya leo kwa kweli ilikuwa haieleweki. Sijui mchungaji alisomaje hata ile liturujia. Wewe ndio mwenye matatizo, kwa nini ukuomba? Abebe mangapi? Alisoma hivyo hivyo ulivyoona. Maana mwinjilisti alikosea pale, hakutaka kusoma hivi. Ni kweli amekosea kusoma, lakini aliyesababisha amekosea ni wewe. Haleluya. Tutakwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu kila aina ya madhara yaliyoamuliwa kutupata mahali tunakosali, kwenye mitaa tunayoishi, kwenye familia tulikozaliwa, mahali tunakofanyia kazi, hayo madhara Baba, sisi tunasimama tunaomba toba. Nitoa mfano, huyo mtu alijenga nyumba yake nzuri, alilala siku moja, siku ya pili amekufa. Kulikuwa na madhara yaliyoamuliwa kwamba mtu atakayekaa hapa kwenye lile eneo, kumbe atakiwi kuwepo mwanaume. Wanawake nyinyi ishini tu, lakini mwanaume atakiwi kuishi hapo. Mbaba watu akafa, amejenga mjengo wake wa maana, furniture zote kutoka nje, nyumba inameremeta, lakini hakufaidi. Lakini shida nini? Madhara yaliyokuwa yameelekezwa. Tumepata mchungaji mpya, kuna madhara gani yalielekezwa? Labda wachungaji wakija hapo wapatwe 1 2 3. Sisi tunaenda kushughulika na hayo madhara, hasipatwe na chochote.